Nashukuru Mungu kuwa mahali hapa katika jioni ya leo. Kuanzia jana nimekuwa kwenye madhabahu hii, lakini nikienda kushukuru wenzetu ambao wamefungua podiumu hii au wamefungua madhabahu hii. Kuanzia siku ya nne tulikuwa na mchungaji Samson mwana wangwi baba watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekuwa naye, alibomoka siku ya nne, isho wa bana wa watoto. Siku ya tano tukakuwa na mhubiri mzuri kijana Tony. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ambariki sana. Haleluya. Haleluya. Tamo ni wengi. Ni wengi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kuwa na wachungaji tangia jana. Mchungaji Kabene ndo leo anafika, Musa Kabene, majina yangu mpendwa, pepea mkutano, pamoja na mchungaji Mazambi wa Kulitete, simupepee mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na mchungaji kutoka kwa Ndomi Tonde tangia jana. Mzee, pepea mkutano, ninakupenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kuleta shukrani kwa mchungaji wa kanisa hili la Medea, ndo Medea, mchungaji Shadaraki, pepea mkutano mzee, nashukuru sana. Naona acha nikwambie neno hili. Unajua Yesu alifanya mifano mengi. Kuna mfano mmoja alisema kuna tajiri mmoja alitaka kusafiri, akagawa pesa zake. Aligawa pesa zake kwa watumishi. Wakati aligawa pesa zake kwa watumishi, Biblia inasema wa kwanza alimpatia talaka 5, na wa pili alimpatia talaka 2, na wa tatu alimpatia talaka 1. Akaenda. Nataka nikwambie talaka hiyo ni huduma ambayo iko kanisani. Haleluya. Talaka 5 ni vipaji 5 vya Wakristo, ya watumishi, wainjilisti, wazee wa kanisa kama hawa wakina Pastor Aliase na wengine. Naona mzee, Mungu akubariki sana. Haleluya. Mungu akubariki. Huyu mzee tangia siku ya 4 iko kwenye madhabahu anasimamia na kuimba naimba. Unaweza kutana na tena ni muombaji, unaweza kutana tena ni mhubiri na kutunga wimbo. Nasikia mkanisa kuna watu ambao wako na karama zinazidia hata 5. Ndio maana Yesu alisema ya kwamba huduma 5 ziko kanisani na vipawa 5 vinaweza kuwa. Mwenyewe alipatia talaka hata 5, akasema ya kwamba mimi zangu sitalaliaka hii huduma. Hii karama nimepewa, lazima nizifanyizie kazi. Kama ni uinjilisti akaenda, kama ni kuimba akaimba, kama ni kuhubiri akahubiri, kama ni kuomba akaomba. Mwenye harusi baba asali kuya akamwambia bwana, bimeende kae. Kaambia mzee, uliniachia 5 lakini niliongeza zingine 5. Niliongeza zingine 5. Uliniachiaka, ulikuwa na Wakristo 2. Angalia wenyewe washakuwa walikuwa 5, inakuwa 10. Akamwambia uliniachiaka nilikuwa ningali nasoma Biblia moja, verse moja, lakini nishakuwa na verse 15. Haleluya! Kitu yote akamwambia maombi yenyewe uliniachiaka ifa. Maje France ona wenyewe walipona. Ndio huduma 5, karama 5. Wa pili akasema kwamba na mimi sitaikala. Omani ende nitafute zingine. Akaenda akapewa presente zingine ngapi? 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaleta ile akamwambia uliniachiaka 2, kondoo 2, lakini nakuletea zingine 2 zinakuwa 4. Wamoja kasema ye huyu bwana Wenyewe wako depuis kukanisa walikuwa watu 10 na ndo wale 10 hawaongezaki 10 na ndo 10. Ukikuya mu janvier 10, février 10, mars 10, avril 10, mai 10. Haleluya!
Haleluya.
Satukuzwe Yesu.
Amen.
Akamwambia wewe haufai, ondoka mbele yangu pumbavu wewe. Watumishi wa vile ni kuwaondoa. Faisal asebebea mkutano.
Kabisa.
Na waza hapa hatutakosa kondoo tano.
Ndio.
Na dimasha tunapata wageni wengi.
Oh.
Kwa maana mzee, umekuwa na wazazi, ulikuwa na watoto ambao wanajua kulea karama. Walileta faida. Hivi vitu wenyewe wanafanya hapa ni faida.
Ndio.
Atukuzwe Yesu Kristo.
Haleluya.
Kanisa la mbele ya simu pepe mkutano. Kwa maana
Haleluya, haleluya, haleluya.
mko na official.
Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tusome katika kitabu kile ili nione na somo langu.
Kabisa.
Kwa dakika tu fupi tutakuwa tumemaliza. Luka 1:20 na 37.
Yeah.
Mwingine atafute Samueli wa kwanza 17:30.
Luka 1:37.
Ndiye anasema nini? Moyo Mike.
Hakuna neno lisilowezekana.
Hakuna.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana.
Hey! Fungua Mike papa. Tusikie bishop anaongea. Msakabeni huyo, ukiona mwingine ni fake.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Amen.
Amina. Kwa kuwa hakuna neno. Samueli wa kwanza baba 17:36, soma hadi 40 tusikie.
Anasema mtumishi wako alimuua simba na dubu pia,
Alimuua simba na dubu.
na huyu Mfilisti asiyetahiriwa,
Ndio.
na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao,
Ndio, asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa dubu na simba, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Daudi akasema, ya simba ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Sauli akasema, enenda, atakuwa pamoja na
Ndipo Sauli akamuvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamuvika dirii.
mavazi yake ya vita, akamweka na chapeo pili,
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu.
ndio akajaribu kwenda, ndio Daudi akamwambia Sauli,
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu.
ndio
Basi Daudi akavivua.
ndio akamfua, ndio akachukua fimbo yake mkononi,
40. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake
mawe laini, aha, ndio,
Yes.
na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
amina.
Amen.
Pepe ya Bwana mahali ulipo.
Anastahili sifa.
Sina budi. Jana niliongea, tulifanya contradiction ya somo kuongea ya kwamba walituambia ya kwamba somo ambalo tuko nalo au topiki, hakuna lisilowezekana mbele za Mungu.
Yes.
Hakuna neno ngumu mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Na ilibidi Daudi si alifika. Saa Daudi alifika pale, akauliza mandugu yake, akauliza marafiki, akauliza mfalme anasema nini kwa ajili ya huyu mtu. Mfalme anasema ya kwamba mtu mwenyewe ataweza kupigana na Goliati, mfia wangu wa kwanza nitampa naye, na neno la pili, jamaa lake lote haitatowaka tena kodi, wataishi hapa Yerusalemu free. Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Amen.
Daudi si alifika, Daudi akasikia ndani ya moyo wake kuna kitu ambacho kimeingia. Daudi akasikia kuna nguvu ambayo imeingia. Sasa Daudi alienda akaenda kumwona Sauli, akamwambia ya kwamba mwende mnionyeshe kwenye mfalme iko, na wakaenda kumuonesha kwenye mfalme iko. Sasa alifika pale, Daudi akamwambia mfalme Sauli, mimi ninakuja ya kwamba niende nipigane na huyu Mfilisti ambaye anaitwa Goliati. Oh, haleluya!
Amen.
Acha nikwambie ya kwamba kimo haiko ndio kenye kinapiganaka, nguvu zenye uko nazo haiko ndio zenye zinapiganaka.
Yes.
Kuna nguvu zingine ambazo Mungu anatupea ambayo wewe hawezi kuwa nazo.
Ndio.
Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Daudi akashuka akamwambia mfalme, mimi nitaweza kupigana, mimi nitaweza kupigana. Lakini mfalme alimwona akamwambia, bwana, wewe ni kijana, mimi siwezi jua ya kwamba Alliance na kanisa ya Medea wanaweza kutengeneza hii mkutano na watu wanakuja wanasikia neno la Mungu.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Amen. Amen.
Asante sana.
Kabisa.
Kuna makanisa makubwa Uvira, lakini le premier mpaka le 30 mwezi wa kwanza mpaka Desemba hawafanyaga kampanye d'evangelisation, lakini Medea, haleluya,
Ndio. Haleluya.
Amen.
wametengeneza mkutano.
Yego yego.
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki milele hata milele. Yesu ni yule yule.
Jana hata leo, yeye habadiliki, yeye ni yule yule.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Daudi alifika akamwambia mfalme, mfalme, mimi nitaweza kupigana na ule Mfilisti.
Ndio.
Mfalme akamwambia hawezi, wewe ungali mtoto mdogo. Akamwambia usinione hivi, kuna maelfu nishakafanya, kuna kitu nishakafanya mu maisha yangu. Akamwambia chunga nikupresente biografia yangu kwanza.
Ndio.
Mfalme akasikia, biografia gani utaniambia? Wewe mchunga koto utaniambia nini?
Ya.
Wewe Mungere utaniambia nini? Wewe mwenyewe hakusomaka. Acha nikwambie ya kwamba Mungu angalia kimasomo, Mungu angalia kikimo, bunene, ukuta. Mungu anaangalia kenye kiko muwei. Daudi, Bwana asifiwe.
Ndio.
Akamwambia chunga nikwambie venye niko mwangu.
Kabisa.
Haunijui, unaniona mtoto, lakini ndani mwangu mna mambo. Mimi ni chombo cha Bwana. Ndani yangu mna mali. Mimi ni chombo cha Bwana. Ndani yangu mna mali. Mimi ni chombo
Mimi ni chombo cha Bwana.
Rukia kike na mbuzi, nikaenda nikainua.
Yego, yego, yego.
Ndio sasa mie mwenyewe nilipiganaka na dubu, nikapigana na simba huyu, kamwambia papa, huku na stahili hivyo tu, simba na dubu nyama vya kasoto na kuheshimu. Akapiga sali, akaenda leta mavazi.
Ndio.
Kama ningekuwa na muda ningeongea juu ya mavazi ambayo Sauli alimfika, lakini sina muda leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Vazi Daudi alivaa akalipima, ilikuwa vazi gani? Wataalamu wanakwambia ilipima kilo 12.
Yego, yego. Oh, hallelujah. Ukutambira. Yego, yego.
Haleluya! Mawe tano Daudi alitumikisha aliposhuka pale, mawe tano alitumikisha, alilogota mawe tano laini tano. Jiwe la kwanza iliitwa imani. Somee pale, soma Waebrania. Waebrania iliitwa imani, ndio ya kwanza alitumikisha. Ndio imani. Waebrania 11:1 Bwana, soma pale, nasema nini?
Bomoka.
Mzee, hakuna.
11 yake nasema
Inasema nini?
Anasema basi imani chanzo chake, basi imani
kuwa na imani.
Basi imani
ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
hakika. Amina.
Amen.
Mambo yatarajiwayo. Daudi alitarajia kumshinda
Hallelujah. Yego, yego.
bayana ya mambo yasiyoonekana yenye alimuona kumuua Goliati kwa undani, kwa kiroho alimuona Goliati amemfufua.
Yasiyoonekana. Acha Mungu.
Yego, yego.
Ndio nakutangazia leo, adui wako haonekani kwa macho, lakini kwa mtu wa ndani umemuona.
Hallelujah.
Simuombee, utamfu.
Amini neno lake alilosema nawe, akakawie, yeye atatenda.
Yeah! Mungu akubariki. Bariki sana mama. Koko. Hey. Sapati nzuma.
Amini neno lake alilosema nawe, akakawie.
Nataka Mungu akubariki sana mama.
Amini neno lake alilosema nawe.
Nakuongezea. Na tena nafurahi. Napendeza zaidi. Haleluya. Jiwe la pili alitumikisha iliitwa matumaini. Matumaini. Kitabu cha Zaburi kinasema wamtumainio Bwana ni kama mlima. Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki. Wamtumainio Bwana ni kama mlima ambao
Sayuni. Ndio.
Mungu akubariki sana baba. Si Mungu akubariki. Mungu akubariki sana dada.
Yego, yego.
Fanya ndoa nzuri. Mungu akubariki sana mama. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautingiziki,
Ni kama mlima Sayuni. Amini neno lake.
Hallelujah.
unakaa milele. Jiwe la pili,
Amini neno lake.
alijua ya kwamba imani ikishindwa matumaini iko. Ndio ya pili. Unakosa ngapi? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ya tatu iliitwa uwezo.
Amini neno lake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Uwezo. Biblia inasema ametupa uwezo. Aseme tuko na mamlaka ya kushinda, kukanyaga nyoka na nge, na haitatuzuru kamwe.
Na nguvu za giza. Na nguvu za giza. Ndio sana.
Ambaye niko na Yesu, hata Yako isifanye kazi, lakini mimi
Ala.
yeah! Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo, kajua uwezo huko, niko na mamlaka. Mungu akubariki sana dada, barikiwa sana na Mungu akuongezee miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uwezo, uwezo.
Kabisa.
Oh, Bishop, Mungu akubariki. Barikiwa sana Bishop. Unajua huyu mzee Kalundu ndio kwenye ametoka. Tena mchungaji, kaa hapo mzee. La nne aliitwa msaada. Na hapo kuko mavesi za Biblia ukiniomba leo nitakupa. Msaada. Msaada. Alijua imani ikishindwa, matumaini ikishindwa, uwezo ukishindwa, msaada huo. Msaada wetu ni katika Bwana. Haleluya!
Amen.
Nataka nikumalizie. Huyo jiwe la tano aliitwa mchungaji. Kwa maana Bwana ni mchungaji mwema, sitapungukiwa na kitu. Katika ya majani mabichi unilaza.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yego, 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 yego.
Mungu akubariki sana mama.
Yego, yego.
Katika majani mabichi Bwana huyo.
Yego.
Bishop, barikiwa sana Bishop. Mungu akubariki. Bwana. Bishop kaa hapa. Unakaa hapa. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Alijua mchungaji. Mungu akubariki sana kijana. Barikiwa sana. Mungu akubariki. Bwana, ukiona kijana anatoa na mchango wa injili, manake Mungu yuko anawafanyizia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji mwema, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi unilaza, univika na kunichunga na kuninani na haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ndio.
Amen.
Namaliza. Namaliza. Mawe tano ambayo Daudi alitumikisha. Tano. Na kila jiwe na jina lake. Neno la mwisho nataka nikwambie, kinini kenye kinaweza kuweka neno lisile lilikuwa ngumu likuwe laini kwako. Kitu cha kwanza mnakijua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lenye lilikuwa nguvu ili liwe sawa, liwe laini kwako. Lenye lilikuwa limeshindikana liwe laini kwako. Unajua hiyo kitu? Neno la kwanza ni sadaka.
Yego.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Neno la kwanza ni sadaka. Mungu akubariki sana mama.
Yeah.
Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana wadada na wamama. Si mnapendeza sana.
Amen.
Muko wao kwa hii kanisa. Muko kwa hii kanisa. Mungu awatendee mema. Naweza penda hata siku nyingine nikuye. Naona mnanibomola hapa. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Neno la kwanza ni kutoa sadaka. Nimalize. Kitabu cha Matendo ya Mitume 9:36, soma pale. Ndio inasema nini?
36 yake nasema.
Oh, Mungu akubariki sana Tony. Mungu akubariki. Tena kupandishe viwango vya juu. Kuwe kama mimi katika jina la Yesu. Amen. Asante. Inasema nini? Asante mama, Mungu akubariki ndio.
36 nasema hivi.
Barikiwa sana mama. Naona uko kuzaa mtoto kama mimi. Mchungaji mwema.
Matendo ya Mitume 9:36.
Karibu, karibu. Inasema nini?
Biblia inasema na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni paa.
Inasema nini? Yafa.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Huyo. Aha. Toa. Amin.
Amen.
Sadaka ndio yenye inatumaka mtu kenye kilikuwa nguvu kikuwe laini. Kenye hakiwezekani kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana juu ya nini? Ya sadaka.
Sadaka.
Kuna maneno sita ningeongea pale, lakini muda unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la kwanza mama ni sadaka.
Atukuzwe.
Kama unajua kutoa sadaka, Tabita alikufa akalala, wakamlaza maiti, lakini juu ya sadaka yake yenye alikuwa anatoa, Tabita
La.
Miaka. Nataka nikumalizie. Hapa tuko na neno moja. Tuko tunatafuta bafle. Bafle hapa. Jana tulibomoka tukasema mzee, jana tulibomoka